Mimi ni mkuu wa mkoa wenye aina tofauti kidogo. Mimi sijawahi hata kidogo kwenye kusoma kwangu kote, sijawahi kupitia magumu kwenye kusoma soma, yaani sijawahi kukamata kamatwa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo huwa naamini katika brain, katika ubongo. Kwa hiyo tukio kama hili, naomba kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri upokee pongezi kutoka kwa mkuu wa mkoa, zikipongeza mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wake wote. Tumpigeni makofi sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, hawa bodaboda hawa, mimi nilipoingia hapa Dar es Salaam, watu wengi naweza nikasema katika kunisoma na kunifahamu wameshafanikiwa kwa asilimia 25 au 30. Asilimia 70 ya tabia ya Bwana Chalamila wengi bado hawajaifahamu. Mimi na tabia kuu mbili. Moja ni mcheshi sana, ni mtu mwenye utani sana. Lakini mbili, tabia yangu nyingine kubwa ni mtu mmoja mkali sana. Mheshimiwa Waziri, katika hili naomba nikupe matukio machache. Nilipofika hapa kulikuwa kuna tabia kubwa sana ya wizi wa pikipiki ulikuwa unaendana na kuua vijana pikipiki. Na tukio moja ambalo lilinisikitisha, walimkamata kijana mmoja wakamfunga miguu na mikono, akakaa kwenye bonde moja huko upande wa Kimara kwa muda wa siku 3. Tukamkuta karibu zile nyayo zimeharibika na ile mikono imeharibika, lakini yule kijana anaongea. Kutoka hapo, Mheshimiwa Waziri, kama kuna watu wanaoendelea kuwa na wizi wa pikipiki mpaka sasa, nataka nikuthibitishie, kama watapata nafasi ya kusimuliana, basi Mwenyezi Mungu atakuwa yuko upande wao. Lakini katika hili naomba nikueleze Mheshimiwa Waziri, wala sitanii wala siongei kwa aibu. Dar es Salaam lazima iwe salama, hilo ndio kitu cha kwanza. Na tunapotaka Dar es Salaam iwe salama, wala haina mbwembwe ili iwe salama, ni vitendo, na vitendo hivyo vinafanyika kweli. Bodaboda hoye! Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, nilipofika hapa bado pia kulikuwa na katabia na ambako bado kapo, ingawa sio sana, kakamata vijana bodaboda kwa kinachoitwa wrong parking. Mimi niliwauliza wenzangu, nilimuuliza mstahiki meya, nikamuuliza mkurugenzi wa halmashauri, kama mnawakamata kwa wrong parking, halafu muda huo huo kunakuwa kuna kagari kananyanyua pikipiki ya kijana, hako kagari kanamilikiwa na nani? Nikagundua kwamba wamiliki wa kagari hako ni sisi wenyewe, ni viongozi wa umma wanaosaidiana ili kuiba fedha hawa watu wanaoendesha pikipiki. Nilienda kutembelea eneo wanalopaki na niliwaambia wale vijana, tumieni akili kuliko kutumia uwezo wenu ambao ni wa hovyo. Huyu kijana ukimkamata leo, tunasema na kuna mambo ya ajira binafsi, unamkamata pikipiki yake na kwenda. Kijana mmoja tulikuta anadaiwa milioni 1 karibu na laki 8, pikipiki ambayo alinunua karibu laki 7 ya mtumba. Sasa hiyo ni biashara au ni ukichaa? Kwa hiyo nikamueleza mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kwamba angalieni jicho tena, ni vizuri mkawekeza kwenye elimu ya kuwafundisha hawa kuliko kila mara kuwavizia na kusema wrong parking. Sasa kama wrong parking ya pikipiki, je, right parking ni ipi? Hapa tuna bodaboda zaidi ya 10,000, lakini parking zinawezekana zinachukua pikipiki 2,000. Sasa pikipiki 8,000 zikakae wapi? Lakini Mheshimiwa Waziri, kama hiyo haitoshi, pikipiki hizo hazijatengenezwa Tanzania, zimetengenezwa China. Sera ya serikali imeruhusu pikipiki zinunuliwe China, imeruhusu pikipiki zisafirishwe kuja Tanzania, imeruhusu pikipiki zilipiwe kodi zitoke bandarini, imeruhusu pikipiki ziuzwe madukani, imeruhusu pikipiki ziendeshwe na watu. Sasa huo mchakato wote tunaudhibiti vipi kama tutasema wrong parking? Kwa hiyo nikagundua Kwamba kiongozi ukishindwa kutatua tatizo, tatizo linajibadilisha linakuwa kiongozi, kiongozi anakuwa tatizo. Bodaboda oye! Hilo Mheshimiwa Waziri ni jambo la tatu ambalo tulisema sasa wakuu wa wilaya wachangamke, waondoke nalo, wakawe walezi wazuri wa hawa vijana ambao hapa ndani, Mheshimiwa Waziri, zamani walikuwa wanaendesha walioishia darasa la 4, darasa la 7, lakini humu ndani hapa kuna watu wana degree hapa hapa, na kuna watu wameajiriwa hapa ambao wanaendesha leo, kesho wanategemea tena, wengine wamenyosha mikono, kesho wanategemea waende wakaajiriwa mahali pengine, lakini msingi mkuu ni pikipiki. Mheshimiwa Waziri, nilipoandikiwa barua ya kukuomba mgeni rasmi, siku 6 niliandika barua ili kukuomba, lakini nafahamu maelekezo yako Mheshimiwa Waziri kuhusiana na namna sisi viongozi tunavyopaswa kushirikiana kutatua matatizo ya watu. Hawa ni wenzetu, hawa ni wenzetu kama sisi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tumeanza kulifanya ni hili ambalo mkuu wa wilaya ameanza kukimbia nalo. Tumpigie makofi sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ulisikia hapa ndugu yangu mkuu wa usafirishaji ama mkuu wa usalama barabarani wa polisi anawaambia makusudi makusudi, wanaitikia makusudi. Kupita kwenye taa nyekundu, kupita mwendo kasi inapopita. Nyie mnakumbuka kuna kijana wetu tumempoteza hapa, tulimpoteza hapa, mnakumbuka? Taa nyekundu zimewaka na anapita. Lakini tumekwenda pale Moi, hali ya Moi kwa vijana wanaoendesha pikipiki na wale wanaopanda ni mbaya. Tumeongea na Profesa Janabi kwamba tuone namna ya kutengeneza utaratibu unaoweza kusaidia kupunguza gharama za tiba kwa hawa vijana wa bodaboda. Hali ya pale Moi, Mheshimiwa Waziri, siku moja nitaomba ufanye ziara tu kutembelea wagonjwa hospitali na kuwahoji wachache nini kilichotokea. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, siku 3 zimepita, tumepoteza ndugu zetu wawili madereva pikipiki wilaya ya Temeke, ambao pikipiki alikutana ana kwa ana na mtu wa gari. Sasa ndugu zangu madereva, hapa mmeandika asante mama, mmerudia tena asante mama, katikati mmechora picha nzuri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sana msimfanye rais aongoze makaburi. Leo naendesha pikipiki, nimemsimulia Mheshimiwa Waziri hapa. Mimi wakati niko chuo kikuu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nilikuwa natoka na pikipiki Dar es Salaam na kwenda Iringa. Nilikuwa na pikipiki 750 kwa nyinyi mnaojua. Nilikuwa ni mfupi kiasi kwamba chini sifiki. Nilikuwa na kangazi kangu kamoja nikiendesha nikiitegua naondoka. Lakini sijawahi kupata hiyo ajali. Sio kwa sababu ya akili yangu, lakini tunaombea heri ili ninyi muweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri, jambo la mwisho, nikiwa mkuu wa mkoa mahali fulani, iliwahi kutokea mgogoro kati ya waendesha daladala na bajaji. Wakaniambia nitoe bajaji barabara kuu ili barabara kuu wawe wanapita daladala tu. Mimi kuna muda Mheshimiwa Waziri huwa na majibu ya hoja kidogo. Nikawaambia hivi, kama bajaji inalipa kauze daladala. Lakini daladala sitoi barabara kuu, bajaji sitoi barabara kuu, wala pikipiki sitoi barabara kuu. Naomba tena nirudie hapa Mheshimiwa Waziri. Hawa vijana wanaoendesha pikipiki zamani ile walikuwa bado wanazuiliwa.
Sababu kulikuwa kuna hali za ujambazi jambazi. Lakini leo tumewaambia wao wenyewe wawe mabalozi, wao wenyewe wawe mabalozi. Kwa hiyo sioni sababu ya kumzuia pikipiki asiingie hapa, hapa aingie, hapa asiingie. Kwa sababu abiria wao ndio wanaoamua wanakwenda nazo mpaka wapi. Kikubwa ni kujenga ustaarabu katika kuendesha chombo cha moto. Ukianza leo bajaji hapa ipite, hapa isipite, kesho kitagundulika kindege kinachopita angani, watasema tena daladala zisipite, pikipiki tena isipite. Teknolojia zipo kila siku. Kikubwa ni namna ya kuzikabili, sio namna ya kuzikimbia. Kwa Mheshimiwa Waziri, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hili ni kundi leo limemchangia mama kwenda kuchukua fomu. Mheshimiwa Waziri, kwa kipato cha hawa jamaa wamefanya tendo moja kubwa sana. Hebu jipigieni makofi sana. Juzi mmeona hapa Mheshimiwa Waziri, tulipata adha, maduka yamefungwa. Tumekwenda pale Kariakoo kueleza ukweli kabisa wa nafsi kwamba mkoa wa Dar es Salaam hauwezi kwenda hivyo. Bajaji ya gome, pikipiki ya gome, nana gome. Lakini mambo yanayolalamikiwa yote ni ya msingi sana, lakini hayawezi kubadilika kwa siku moja. Leo hii ninyi mnaona mnaingia mjini, sio mnaingia wapi? Inawezekana vita ya kwanza haikuanza hivyo. Inawezekana kulikuwa kuna vita iliyodumu kwa miaka hata 5. Lakini leo wewe una enjoy kwa sababu kuna watu walisacrifice. Kuna watu walijitoa sadaka, leo nyinyi mnakula sadaka zao. Mabadiliko hayaji kwa siku moja ndugu zangu. Mabadiliko huja kwa muda mfupi. Leo wewe bodaboda ukienda hospitali daktari amegoma, si utakufa? Lakini wewe leo unalipa kodi. Kodi ni msingi wa maendeleo ya kila jambo. La jambo lolote tulilonalo tunalotaka lifikie mwisho ni utaratibu wa taratibu, tunafikia mwisho. Alafu mwisho tunaijenga nchi yetu iliyo njema. Baada ya kusema haya, nadhani wote mko tayari kuungana kwa dhati na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa